Huyo siyo Nyerere wetu. Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT News Update. Jina langu naitwa MD6 Mtakatifu. Amani sana kwako wewe ambaye tayari umeshaweza kusubscribe YouTube channel ya kwetu, pia tufollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari zote kemkem. Baadhi ya Watanzania mtandaoni wanasema kwamba sanamu mpya ya kumwenzi mwasisi Mwalimu Julius haifanani naye. Sanamu hiyo ilizinduliwa Jumapili nje ya makao makuu ya Umoja Mataifa katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Nyerere alikuwa kiongozi wa Tanzania tangu uhuru wa taifa hilo mwaka 1961 hadi 1985. Alikuwa Mwafrika anayepigania mshikamano wa Afrika na miongoni mwa wapigania uhuru waliopinga utawala wa wazungu wachache kusini mwa Afrika. Mwaka jana sanamu ya heshima ya rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda ilibidi kuondolewa baada ya wiki kadhaa za kejeli, huku watu hivyo hivyo wakisema kwamba haikufanana naye. Sasa Watanzania swala hili wameweza kulipigia kelele na kulichanjia mbuga zaidi kuhusiana kwamba sanamu hii hapo hivi haijafanana kabisa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa baada ya hivyo pia wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kutokana na sanamu hii hapo hivi ambayo iko pale nje la jengo la Umoja wa Afrika. Wa kwanza kabisa aliweza kutoa maoni, anasema kwamba Mwalimu alikuwa mcheshi na mwenye tabasamu. Huyu ana stress, sijui anawaza nini, labda anaiwazia TANESCO. Huyo ndo ametoa maoni yake hivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba hafanani kabisa na baba wa taifa, huyu labda mwalimu wa jiografia. Umeona eh? Hayo ni baadhi ya maoni tu ya Watanzania ambao wanazidi kupiga kelele. Mwingine huyu hapa anasema kwamba huyo sio Mwalimu Nyerere wetu, huyo anawapa Wakenya bure, au siwe? Mwingine huyu hapa anasema kwamba sio yeye, pua kubwa sana, warudishe itengenezwe tena. Huyu hapa mwingine pia anasema kwamba huyo sio Steve Mweusi yule comedian, wanafanana sana. Umeona eh? Mwingine pia akasema kwamba sanamu la baba wa taifa inabidi tulikatie bima. Sawa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona kama Profesa Lumumba hivyo. Huyu hapa mwingine pia anasema kwamba mwalimu wa maarifa ya jamii huyo. Sawa bwana. Mwalimu wa Ethiopia huyo, huyo ni mwingine. Mwingine pia akasema kwamba hilo komwe sio la mwalimu bwana, iko shida. Haya. Mwingine pia akaitika akasema hivi, hata kama wanatuburuza kila kitu hadi kwa baba yetu, jamani tumkatae huyo, sio Nyerere. Mwingine pia akasema kwamba hata nyie tusaidieni, ile sura ni yake au ni muuni? Kajitengeneza kimkakati ili akae Addis Ababa. Sawa. Mwingine pia akaendelea kwa kusema kwamba hiyo sanamu sio ya Mwalimu Julius Nyerere Kambarage, aliyesadifu yamkini hakuwa na picha sahihi ya hayati Mwalimu Nyerere. Umeona eh? Mwingine pia akasema kwamba nadhani kuondoa mzizi wa fitna kuna haja ya kutengeneza nyingine, ila watumie wasanifu wa Tanzania. Mwingine pia naye anasema kwamba hiyo sanamu sio ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwingine pia anasema kwamba kabisa, yani hawafanani hata kwa kufosi. Umeona eh? Hii picha ni ya Bushman, sijui kwa nini wamemfananisha na JKN. Yeye ndo ameandika hivyo. Sasa ni nini maoni yako ama ni nini mtazamo wako kuhusiana na sanamu ya Mwalimu Nyerere? Wewe kwa upande wako umeionaje ama unaitazamaje? Dondosha komenti yako hapo hivi chini, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, tucheki pale Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari zote kem kem. Usisahau pia tunapewa mashavu na Nyota Driving School ambao wanashirikiana na Arusha Technical ambao wanapatikana pale Mwanza pande za Mkuyuni. Fika pale waambie kwamba unahitaji kujifunza magari na utakuwa mwamba wa barabarani. Kama unaweza kujifunza magari makubwa, magari madogo, bajaji, pikipiki, hapo hivi ndio chimbo lako sahihi la kuweza kujifunza na ukawa mwamba wa barabarani kabisa yani. Ciao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E.
Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.